Wananchi, wananchi, daima mbele, daima mbele. Tunapiga wapi? Watatafuta wenyewe kichwa kipi, Ali kasema. Bwana wananchi, mimi nimepewa jukumu dogo sana, na kwa sababu nilikuwa niko kwa pilika nyingine nikawaona mlivyokuja kwa wingi hapa. Tulia basi. Nikasema haiwezekani, haiwezekani wananchi mmejitokeza. Bwana mwacheni, mwacheni, mwacheni. Mwacheni, ndo raha za kwa mwananchi hizo. Hii timu ya wananchi bwana, si ndio? Ndio maana tunasema daima haturudi nyuma sisi. Sasa nimepita nikasema wananchi wamejitokeza kwa wingi, siwezi kuwaacha hivi hivi, lazima na mimi nije niwasalimie. Kwa hiyo kwanza nawapa salamu, alafu la pili, hizo salamu zilikuwa za kwangu. Salamu za pili zatoka kwa mwamba. Mwamba gani? Mwamba gani? Hebu engineer yuko Brazil. Na ukimwona engineer anasafiri safiri hivi, ogopa sana. Ukimwona jamaa anasafiri hivi, muogope. Manake kuna mambo makubwa na mazuri yanakuja. Lakini tunaanza tarehe 12 wananchi, si ndio? Nimeona wanaanza kutamba huko, sijui tiketi wako asilimia ngapi, tunajua zile namba zao, si ndio? Hawana maajabu, au sio? Sikio alizidi kichwa. Wale si watoto wetu, tukawaoneshe uwanjani tarehe 12. Sisi hatuna gap pale uwanjani, si ndio? Tunanunua zote, tunajaza na kingine, na tutaweka skrini nyingine kubwa zaidi ya hii. Shamba la Bibi na nje na mtaa mzima wa Temeke. Watatujua zaidi tarehe 16. Bwana wananchi, viongozi wenu tumefanya kazi kubwa, tumewaletea watu wenye uwezo kuliko ambao mmewahi kuuona hapa Tanzania. Zamani tulikuwa tunaye mzee Sunday Manara, alikuwa anaitwa kompyuta, si ndio? Sasa hivi tuna mtu ana akili mnemba, AI, anaitwa nani? Dumbia. Nani? Mohamed Dumbia. Alafu kuna mtu mmoja Mtanzania baba, wakapiga kelele we, wakasemaje? Wamesema akafanya nini? Sasa zile kelele zote, anaondoka anaondoka aondoke, kwa wanafanya nini? Wanaogopa. Sasa tukamuongezea nguvu. Dumbia una Lasin, Lasin, Lasin. Tembo, mnamjua Tembo? Nani? Tembo huyo. Si mliona pale Kigali mambo aliyofanya? Kapiga mikasi. Zoea kumuona na Jobu na Mwamnyeto. Kuna mwamba mwingine Asinki, eh? Niwape. Tumechukua mengi matano ya Tanzania.
Manake hakuna ambaye anatutisha hapa. Twende wapi? Wapi? Tunaanza tarehe, alafu tarehe 16 tunaongeza kidogo tu. Kidogo tu tunaongeza 16. Tunaenda kumalizia wapi? Angola. Tunaanza shughuli yetu. Wananchi, mwaka huu tumesema tunarudi kwa Mkapa. Kwa nini? Kwa Mkapa, ili kila mechi kila mwana Yanga awepo pale, tujaze kila gemu. Tunaanza kujaza tarehe 12. Daima mbele, daima mbele. Hebu mimi nimeambiwa niwasalimie wananchi. Hebu nilisahau kitu kimoja. Wageni wetu ni majirani zetu, wanatoka nyuma tu hapo Tanga, wanakuja hapo kutoka nchi ya jirani zetu, si ndio? Nimeona wameanza chokochoko, wanasema sijui wao wamezoea bahari sijui nini. Waambia sisi wananchi ndo tunamiliki bahari, hatuiogopi, si ndio? Tarehe 12 tukawajazie bahari pale kwa Mkapa, itajaa eh? Tuwaoneshe kwamba bahari sio inafika mpaka kwa Mkapa. Alafu magoli watakayoondoka nayo watachagua wapakie meli gani kwenda nayo kwao, si ndio? Daima mbele.